Njema ambapo sasa tunapata fursa ya kuangalia yale yaliyotawala katika magazeti yaliyotufikia hivi leo, tukianza na gazeti la Uhuru lina habari kubwa inayosema mali za Lugumi kupigwa mnada, na habari nyingine inasema ubinafsi unammaliza Maalim Seif, asema Hamad, wasomi wa Mponda Tundu Lissu, na wauaji Kibiti wadaiwa kukimbilia Singida. Katika gazeti la Mtanzania, mahekalu ya Lugumi kupigwa mnada, Zitto airarua serikali sakata la Bombardier, kamata kamata ya wabunge ya muibua Lema, utata operesheni eneo la Loliondo, na wahojiwa kwa kulipua nyumba ya Sheikh. Gazeti la Majira, Bombardier yazidi kupasua vichwa, ni ile iliyokamatwa Canada, wanasiasa wachumi watoa angalizo, serikali yapewa mbinu kujinasua. Walimu 10 Kahama wafukuzwa kazi, na Dr. Magufuli aombwa kufuta vibali vya mazulia na kamba. Watanzania diaspora watakiwa kuchangamkia fursa. Tundu Lissu atikisa wasomi chuo kikuu. Gazeti la Habari Leo, wasomi wahoji uzalendo wa Lissu, na uchaguzi Kenya ghali zaidi Afrika. Mo Dewji kuiteka EAC kwa uwekezaji. Gazeti la Tanzania Daima, staili mpya Chadema yaihenyesha serikali, Lissu mwiba mkali kwa JPM, hoja zaidi kuibuliwa. Zitto Kabwe msinihusishe na takataka. Bulaya augua ghafla rumande, na John Heche adai kutaka kuuawa. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Tanzania Daima. Katika gazeti la Daily News kwa upande wake, habari kubwa hapa inazungumzia uzalendo wa Lissu katika utata na hospitali ya rufaa ukanda wa magharibi kujengwa Tabora mwaka 2020. Upungufu wa vitanda vya hotelini waitesa sekta ya utalii. Tanzania ina upungufu wa vitanda 30,000. Na sasa tuangalie habari za michezo. Gazeti la Daily News, habari kubwa anasema wa mabadiliko Simba washinda. Rais Shein aona mabadiliko visiwani katika sekta ya michezo, na Magembe azindua Rock City Marathon. Van Pluim apongeza wachezaji Singida baada ya kuifunga Pamba. Gazeti la Tanzania Daima, Omog sasa hueni Simba, Simba Sports Club ilivyoandika historia mpya, Yanga ya idonoa Jamhuri Pemba. Gazeti la Habari Leo, Simba waridhia mabadiliko, Kenya yaomba kuandaa riadha ya dunia 2023. Katika gazeti la Majira, Mo njia nyeupe kumiliki Simba, wanachama waridhia mfumo wa hisa, na Yanga yaendeleza ubabe Pemba. Chuji Kaslas Ntebe wajiunga Coastal. Gazeti la Mtanzania, Mo mambo mazuri Simba, Simba Yanga zatumiana salamu zenji. Gazeti la Uhuru, Simba Sports Club yametimia, Wambura abariki mabadiliko, Coastal Union mambo shwari, matajiri Yanga wavamia kambi. Gazeti la michezo la Championi lenyewe lina habari kubwa inayosema Joseph Omog apata first 11 ya kuiua Yanga, Mo Dewji njia nyeupe Simba, Tambwe nimemisi kuifunga Simba. Dakika 45 za Shishimbi noma sana, awapoteza wazenji kwa pasi, combination yake na Kamusoko yapagawisha. Nionzima tupo fiti, Yanga Sports Club wajiandae. Gazeti la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, Zlatan anarudi Man U, Wenger aanza kulialia, na Gerrard amponda Mesut Ozil, na Jose Mourinho aogopa kuisifia Manchester United. Gazeti la Bingwa, Yanga yaiwai Simba kwa refa, Mo apewa rasmi Simba, na Pogba wa Mourinho kawa mtamu balaa, Shishimbi kama Matic. Gazeti lilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma, Chelsea waichapa Spurs mabao 2-1, uwanja wa Wembley wazidi kuonekana nuksi. Klopp azidi kuweweseka kisa Coutinho, na Ancelotti afungiwa Bayern kisa Fegi. Bao la Jese la mpagawisha kocha Stoke. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo.